Kwa majina naitwa Mohamed Samata. Tuko hapa msikiti wa Badala. Kama mnavyoona, sewage imebust, maji yanaingia kwa manyumba na kuharibu foundation, na hii ni over 3 months. Na kukinyesha hapa kote, ukiangalia biashara imeharibika, kazi imeathirika. Tunalia na waji na watu wa mji wa kale, hii issue ikuwe sorted out immediately, kwa sababu inaharibu maisha ya wananchi hapa na kuwaletea magonjwa na kuharibia kazi. Inafaa ujenzi kwanza usimamishwe na alafu itoke planning nzuri, ndio tujue kama hii ujenzi inafaa, sewage inaweza kuhold new buildings ama hapana. Kama vile waziri wa ujenzi alivyosema anasimamisha, inafaa asimamishe ujenzi mpya ndio kwanza itengenezwe hii sewage system, ndio leta permission zitoke.
Jina langu ni Rashid Hashil maarufu Shaimu, ndiye mzee wa mtaa wa Ingilani. Shida kubwa hapa sasa hii ni kuwa hizi constructions company, hizi hawa watu wanaokujenga haya majumba ndio wanaleta hii shida, despite Balala kutoa ile oda kwa kuwa nyumba zisijengwe, lakini bado nyumba zinajengwa. Mimi personally I have written to Balala complaining about that, lakini no reply, na bado watu wanajenga, na hii sasa ndio shida ambayo sisi tunapata. Itakuwa bora pia manake niwaoneshe hii inatoka kule inaingia ndani kwenda vile mpaka msikiti Badala.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunapata shida hapo sewage karibu mita mwezi mbili, karibu mwezi mbili naendelea. Mimi naitwa Abdallah, mimi ni imam msikiti ya Badala. Tunapata shida, harufu yote ndani ya msikiti. Tutapiga simu mara kwa mara, tunaambia wiki moja, wiki mbili, leo shamaliza mwezi mbili, hakuna mtu anajibu sawa sawa. Ndugu zangu, napata tabu sana, kwa hiyo nakuomba ifanyiwe haraka inawezekanayo. Watu wenye kuswali kila siku fanya complain, msikiti mzima shekhe, kuna harufu ndugu zangu. Kwa hiyo nakuomba ifanyiwe haraka itengenezwe. Shukran sana.
Kwa majina naitwa Hussein Sheikh. Hapa tuko mbele ya hospitali ya Jeffreys, na naomba wakaaji wote wa Old Town, jamani, naomba na wote ambao wamesoma, tufanyeni civic education, tuelimishe watoto wetu na ndugu zetu na mama zetu na baba zetu kuwa hawa viongozi tuliotagua safari hii wote ni failure, total failure. Tutagueni watu wapya, watu ambao watakao kutufanyia kazi kusaidia nchi yetu.
Sasa hapa hii harufu pia imekuwa mbaya sasa hivi sana, yaani ina affect hospitali sana hiyo harufu. Tafadhali tunaomba kama mnaweza kututengezea, tutengezeni. Tushatengeza mara ngapi? Tushatoa pesa mara ngapi? Wajua watu wagonjwa wanakuja wanapata shida sana na hiyo harufu. Sisi wenyewe pia tunapata shida. Hizo sewage sasa itakuwa balaa kweli kwa wote wananchi. Sisi Kibokoni tunaishi na hizo harufu. Wajua hii ni mambo ya corona sasa, na saa hii mambo ya corona kupata hiyo ugonjwa, watoto wanapata kuharisha, kutapika, hata sasa zimeingia na tanki za maji za kunywa. Hii ni kweli, ni haki kweli? Please tunaomba kama mnaweza kutufanyia kitu tufanyieni, maana hii ni upande wa hospitali. Sisi tunatibu wagonjwa, lakini sasa imekuwa zaidi hata kutibu wagonjwa. Wajua watoto wanakuja wanaharisha, wanatapika. Na kila mtu ana complain, kila mtu ana complain.
Mimi napika chakula hapa, lakini maji machafu yanasumbua, mashimo yamefurika, hakuna mshughulishaji. Ushaona? Hakuna mshughulishaji, mashimo yamemaliza miezi 2 sasa hivi. Nafurika tu Kibokoni nzima. Tufanyeje sisi kama watu wa chini? Na biashara zetu zimezoroteka kwa ajili ya maji machafu.
Haya, mimi ni Hamdun. Kama mlivyoona mitaani kote, mbele ya msikiti, mbele ya hospitali, uchafu wa hali ya juu sana wa kusababisha maradhi. Watu ni wagonjwa na uchafu unasababisha maradhi zaidi. Watu wa hospitali kutibiwa maradhi moja, akitoka anatokana na matatu mengine sababu uchafu ulioko hapa. Na hii ni shida inayoletwa na kufeli na uzembe wa viongozi walioko madarakani sasa, kuanzia area ward, MCA, ward admin, MP, mbunge, governor, wote hao wamefeli kwenye kazi zao. Jambo la kusikitisha sana ni kwa hii kuharibikiwa uzembe ni wa kusudi, hawajali watu wa chini wanapata shida gani. Wanangojea uchaguzi ukifika karibu, Tenda zitatoka mbio mbio, haraka haraka, matumbo yatazidi kuwa makubwa. Kwa hivyo sisi tunaomba kwa wananchi wote wanaoweza kutusaidia na sisi, tutafute wakili tuweke, tupate amri ya mahakama kuwa watu wasilipe land rates na wasilipe pesa za taka mpaka viongozi wawajibike, waondoe uchafu huu. Tunawalipa, wao ni wafanyakazi wetu, si waheshimiwa. Mheshimiwa ni mimi nilompa kura nikamtia pale kwenye alipo. Kwa hivyo wao wawajibika kutushughulikia, kutuhudumia. Hivyo wanavyofanya ni makosa makubwa sana, na tutaonana mbele.
Ni kama ni vile mmesema tu, ni kuzembea, kwa sababu ile ukijenga nyumba kama hii mpaka uonyeshe ile sewage utaipeleka wapi, mpaka wewe either uwe na biodigester yako au iende kwa system ambayo itakuja chukuliwa. Sasa wale wanakupatia authority ya kujenga, hao hao ndio wanacollude na wewe, wanakuruhusu ule uchafu unaingiza kwenye tunaita storm water, yale maji masafi, maji ya mvua. Unajua katika town kuna mitaro mingi imetengezwa ya maji safi, maji ya mvua. Haya maji mazuri kabisa, hata akienda baharini huwa haina shida. Lakini sasa si tumecontaminate, tumekubali. Umejenga nyumba kubwa ina watu karibu 200, hauna mahali pa kupeleka hicho choo. Choo umekiweka hapo. Sasa ukienda Chuda sasa hivi utakuta choo live. Ukienda Old Town utakuta choo live kwa bahari. Sasa ni utepetevu tu, ni kitu in fact tuseme NEMA they are involved, nake NEMA nao they are wako na authority hata ya kushtaki, na ikiwa itashindikana itabidi mwananchi mwenyewe achukue jukumu ashitaki kwa environmental court. So it is sad, lakini na wamesoma na wanajua, it's something known, you don't do things like that. Sasa kuna estates zinakuja, ask them. Nafikiri nyinyi kama press, nendeni muulize nyinyi, hii wastage yenu mtaipeleka wapi? Wao wanajua tu kujenga. Sasa ikijaa ndio unaona kama imefurika. Sio kufurika, ni kwa sababu it was connected to storm water, na storm water obviously ilikuwa inakuja juu.